وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni siku nyingine tena ambayo tuko kwenye halaka yetu yenye unwani kitabu Lamahatu Mujiza fi Ilmi Tauhid. Lamahatu Mujiza fi Ilmi Tauhid. Na wiki iliyopita ilikuwa tunazungumzia yani asma'u at-tauhid, majina miongoni mwa majina ambayo huitwa nayo somo la tauhid. Kwa haraka haraka kabla tuanze nukta yetu ya leo insha Allah taala, ni kwamba unwani hii ya tauhid au somo hili la tauhid ndiyo somo ambalo ni muhimu zaidi kuliko masomo yote, ndiyo somo ambalo kwamba la kufurahia. Hivyo basi Muislamu ambaye atakuwa hana tauhid katika maisha yake au katika ibada zake, ibada zake zitakuwa ni marduda ghairu maqbula, ni ibada ambazo kwamba ni zenye kurudishwa na ni ibada ambazo kwamba hazikubaliwi. Leo kabla tuingie katika nukta ya leo ambayo ni ahamiyatu ilmi tauhid, umuhimu wa elimu ya tauhid, tulibakisha baadhi ya majina ambayo majina hayo yaliitwa kwayo somo la tauhid, na insha Allah taala tutataja majina mawili kwa haraka haraka tusome katika huo ukurasa wa 12, thumma baada dhalika tuingie katika nukta ya leo insha Allah taala. Asema Sheikh, wasumia bil aqida, somo hili la tauhidi vile vile limeitwa kwa jina la al aqida. Kwa hivyo tunaposema tujifundisheni aqida, ni kwa maana ya kwamba tumesema tujifundishe somo la tauhid. Wa min alkutubi tahta hadha almusamma, na miongoni mwa vitabu ambavyo vinaitwa kwa jina hili la aqida. Pale nyuma tulitaja majina mengi tu ambayo kwamba yameambatanishwa na somo la tauhid, kama vile al-usul, tulisoma fiqhul akbar na tukasoma at-tauhid vile vile miongoni mwa majina yake. Sasa Sheikh Allah muhifadhi asema miongoni mwa majina ya at-tauhid, tauhid imefahamika kwa jina la al-aqida. Jina la kwanza miongoni mwa majina hayo kuna kitabu kinaitwa Al-Aqidatu Tahawiyya. Hiki ni kitabu miongoni mwa vitabu muhimu sana Muislamu kuvifahamu na kuvijua. Al-Aqidatu At-Tahawiyya. Kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh Al-Imam Abu Jaafar Ahmad bin Muhammad bin Sulama bin Salma au bin Salamata bin Abd al-Maliki Al-Azdi At-Tahawi. Mwanachuoni huyu wulida sana 239, alizaliwa mwaka wa 233, watuufia na akafariki mwaka wa 321, mwaka wa 321. Kwa maarufu sana inda aima huwa wanamfahamu kama Abu Jaafar At-Tahawi. Abu Jaafar At-Tahawi, ambacho kitabu chake ni Al-Aqidatu At-Tahawiyya, kitabu muhimu sana miongoni mwa vitabu ambavyo vinatufundisha masail mazima yanayoambatana na at-tauhid. Kitabu cha pili ambacho kimekuja kwa unwani ya aqida, Kinaitwa Lam'atul I'tiqadi al-Hadi ila Sabili ar-Rashad. Lam'atul I'tiqadi al-Hadi ila Sabili ar-Rashad. Kitabu hiki mtunzi wake ni al-Imam al-Muwaffaq ad-Din Abu Muhammad Abdullah ibn Qudama al-Maqdisi, ambaye huyu alizaliwa mwaka wa 620 Hijri. Alizaliwa mwaka wa 620 Hijri. Kwa hivyo kwenye unwani ya majina ya aqida tumetaja vitabu viwili, Al-Aqidatu Tahawiyya na cha pili Lam'atul I'tiqad Al-Hadi ila Sabili Rashad. Lakini hatusemi kwamba vitabu hivi peke yake ndivyo vyenye unwani ya aqida, bali vitabu ni vingi ambavyo vimeitwa kwa jina la aqida, kama vile Al-Aqidatul Wasitiyya. Lakini hapa Sheikh Allah muhifadhi ametuorodheshea majina mawili. Sheikh anasema wasumia biilmi al-kalami, hili somo la tauhid pia vile vile limeitwa kwa jina la ilmu al-kalam. Hapo siku za nyuma ilikuwa wako baadhi ya watu wakiliita somo la tauhid ilmu al-kalam, ilmu al-kalam. Wa hadhihi tasmia, Sheikh anasema, lakini unwani hii au jina hili khata'un, ni jina la makosa, yani haifai kuita somo la tauhidi kwa jina la ilmu al-kalam. Nafikiri ile darsa ya nyuma tulitaja al-falasifa, wako baadhi ya watu wanailita somo la tauhidi somo la falsafa. Vile vile wako baadhi ya watu walikuwa wanaliita somo la tauhidi ilmu al-kalami. Na Sheikh anasema kwa kuita tauhidi kwa jina hili ni jina ambalo ni makosa. Wadhalika limayali, na hayo ni kwa sababu ya mambo yanayofuatia. Anasema Sheikh, ilmu al-kalami yani ilmu al-kalami, wakiwa wanaikusudia ilmu ya tauhid, na maana ya kalami maana yake ni maneno. Anasema ilmu al-kalami masdaruhu, asili ya ilmu hiyo. Ukisikia jamaa wanaitwa ulamai al-kalami au ulamai ahli al-kalami, asili ya ilmu hiyo uqulul bashari ni akili za binadamu. Ilmu al-kalami inaambatana na akili za binadamu. Wa falsafati al-hindi wal Yunan, na falsafa ambazo zilitengenezwa na Wahindi pamoja na Wayunani. Wayunani ni watu wa Greece, Greek, ha? Ndio Wayunani. Kwa hivyo tukisema ilmu al-kalami kwa kuipatia jina la tauhidi itakuwa ni makosa. Kivipi? Kwa sababu ilmu al-kalami yenyewe asili yake ni akili za mwanadamu. Yani mtu anaketi anaanza kufikiria, ala sabili mithal, kama vile wanasayansi walivyoketi wakasema asili ya mwanadamu asluhu duda, yani asili yake ni maji fulani ambayo yalitokana na madini fulani. Na wengine wakasema asili yake mwanadamu kuwa mwanadamu asili yake ilikuwa ni baboni. Sasa hizi ni akili zao, lakini tukizipeleka katika mtazamo wa Qur'ani na Sunna tunapata kwamba akili zao zimefeli. Hivyo basi katika ilmu al-kalam utakuta ndani yake kuna fikra za watu, kuna akili za watu, mpaka wengine wakafikia hadhi ya kusema ya kwamba hakuna Mungu, wengine wakafikia hadhi ya kufikia kusema kwamba malaika ni watoto wa kike wa Mungu. Sasa zilikuwa ni afkari zao, ni okule zao, ni akili zao. Asema watauhidu, na somo hili la tauhid au unwani hii ya tauhid, masdaruhu alwahyu, asili yake tauhidi au somo la tauhidi asili yake ni wahi. Kwa hivyo sisi tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na tauhid, lazima tutazungumza kuhusu Qur'an. Tukijifundisha kuhusu tauhid, lazima tuzungumze kuhusu sunna. Na hizi ndio masdari mbili zinazobeba Uislamu. Uislamu masdari zake ni mbili, asili yake ni mbili, imma al-Qur'an wa imma as-sunna. Na baada dhalika tunachukua na aqwali as-sahaba na wale tabi'ina. Asema wa ilmu al-kalam, na ilmu al-kalam Qad dhammahu salafu, wale salafuna salih, wale wema wetu waliotangulia wameilaumu elimu hii. Na hata ukisoma kwenye tarehe za ulama waliotangulia kama kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walikuwa wakiweka munadharat, wakiweka mijadala na midahalo kwa kupambana na hawa watu waliokuwa wakiita tauhidi ni ilmu al-kalam, na walikuwa wakipambana kweli kweli kwa huja na dalili. Kwa hivyo wanaochuoni wetu waliotangulia wema wote wameilaumu na kuidhimisha na kuifanya si lolote unwani ya jina hili ilmu al-kalam. Wat-tauhidu, na tauhidi yani kumpwekesha Allah azza wa jalla, aslu da'wati rusuli, ndio asili ya da'wa ya mitume wote. Mitume wote waliotangulia kuanzia Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam ambaye ni Abul Bashar, tukenda kwa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, mpaka kufika kwa Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wote walikuwa wakitangaza tauhid. Manhaji zilikuwa tofauti, lakini wote walikuwa wakitangaza tauhid. Na tauhidi maana yake nini? Waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe Allah na kitu chochote. Hii ndiyo maana ya tauhid. Nafikiri hata wakati tulipokuwa tunasoma kitabu Shurutu la ilaha illallah, wakati tukisherehesha kalimatu la ilaha illallah, tulisema kwamba aya zote zinazozungumzia masala ya ibada kwenye Qur'an huwa zimezungumza kwenye neno hili la ilaha illallah. La ilaha ni kupinga, illallah ni kuthibitisha. Na ukizisoma aya nyingine, kwa mfano aya inayosema waabudu llaha, utakuta tunathibitishiwa kwamba ibada iwe kwa ajili ya Allah, wala tushriku bihi shay'a, tunafanya nafi kwamba hatufai kuabudu wengine au kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vitu vingine. Wa awwal wajib ala almukallaf, na ndiyo jambo la kwanza la wajibu tauhidi kwa mtu ambaye ameingia kwenye mukallaf. Yani mtu akishakuwa mukallaf, man huwa almukallaf? Ay albaligh alaqil, kama walivyosema watu wa fiqh. Yani ni kwamba ni mtu amefika ana akili timamu na amebaleghe, sasa sharia inamlazimisha kufanya ibada. Kwa hivyo kijana anapokuwa tayari ashaingia kwenye kubaleghe na kuwa na akili timamu, ndio jambo la kwanza ambalo atakiwa akokotezwe nalo masala ya tauhid. Lakini leo imekuwa ni tofauti, imekuwa ni tofauti mpaka ziko baadhi ya madaris somo hili la tauhidi limewekwa kando. Lakini ulama wa mwanzo, ulama alqudama, walikuwa wanasema hata mtoto akianza kutamka, kitu cha kwanza tu akianza kutamka mtoto anajua maneno kadhaa, basi afundishwe tauhid, afundishwe tauhid. Kila wakati aulizwe, wajua maana la ilaha illallah? Hebu sema la ilaha illallah. Nani Mungu wako? Ipi dini yako? Masala haya yanamjenga mtoto kumfahamu ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Sheikh, wa ilmu al-kalam, na ilmu al-kalam jahlun wa hira wa shakkun. Ilmu al-kalami ndani yake kuna ujinga, ndani yake kuna kutokuthibitika jambo, ndani yake kuna shaka katika ilmu al-kalam. Na kwa nini hizi ujinga na kutokuthibitika jambo na shaka zipatikane? Kwa sababu ni akili ya mwanadamu. Kwa hivyo ilmu al-kalam ndani yake na falsafa zote ni akili ya mwanadamu. Ama tauhid ndani yake kuna wahi ambayo ni Qur'ani na Sunna. Asema Sheikh, wa tauhidu, na tauhid ilmun wa iman, ni elimu na iman, yani elimu itokayo kwenye Qur'an na iman, wa yaqin na yaqin. Falfarqu bainahuma, tofauti kati ya ilmu al-kalam na at-tauhid, tofauti yake. Sheikh ameleta mfano mkubwa mzito sana, asema kama baina thara wa thuraya, yani tofauti ya ilmu al-kalam na ilmu at-tauhid ni kama vile umbali wa mchanga na nyota.
Nyota iko mbinguni, mchanga uko ardhini, mawasiliano yao yako mbali mno, baina thara wa thuraya. Fala muqaranatu bainahuma, hakuna uunganisho wowote. Kwa hivyo asije mtu akaja akatuambia bana tauhidi pia inafaa kuitwa ilmu al-kalam. Ulama salaf wote wamepingana katika hilo kwamba tauhidi ni tauhidi na ilmu al-kalam ni ilmu al-kalam, na vigezo vikubwa kwamba at-tauhid alwahyu, ama ilmu al-kalam uqulu al-bashar wa falasifa al-Hindi wal-Yunan. Asema fala muqaranatu bainahuma fadlan, kiutukufu, an yusamma hadha bidhalika, kwa kuitwa tauhidi kwa jina hilo la ilmu al-kalam. Akaendelea kusema shekhe akasema wasumia bil falsafa, vile vile wako watu wameita ilmu tauhid kwa jina la ilmu ya falsafa. Na falsafa hii bado pia huwa ni akili ya mwanadamu, Na falsafa kwa maelezo yake kwa haraka haraka ni kwamba mtu akitafute kitu akisawirishe na kukielezea katika mtizamo ambao utaingia kwenye akili ya watu, lakini hakiko sahihi. Wa hadhihi tasmiyatu khata'u lil adilla sabiqa anifa fi ilmi al-kalam. Asema Sheikh, na jina hili la kuitwa ilmu tauhidi, ilmu al-falsafa, ni jina la makosa kwa dalili ambazo zimetangulia wakati tukielezea ilmu al-kalam. Walianna al-falsafa tutlaqu ala mukhlafat al-Yunan, vile falsafa huchukuliwa au upokelewa kwamba ni katika yale mukhalafat ya Kiyunani fi muhawalati al-ilmi, katika kujitahidi kuizungumza ilmu billahi ina fahiya rukam wa jahlun wa dhalalun wa asema kwamba ilmu hiyo ni jahli ndani yake wa dhalal na upotevu. Kwa hivyo haya ni baadhi ya majina ahiba fillah yanayoambatana na somo la tauhid. Kwa hivyo la utawasikia watu wanasema ilmu al-kalam, ujue wanakusudia ilmu ya tauhid, lakini pamoja na kwamba wanakusudia ni jina ambalo la makosa. Ukiwasikia watu wanataja falasifa au falsafiyun, wanakusudia watu wa tauhid, lakini ni jina la kimakosa. Ama yale majina tuliyotaja hapo nyuma kama vile aqida ni jina sawa, al-usul, ilmu al-usul ni jina sawa ambalo kwamba linaambatana na ilmu ya tauhid. Kwa hivyo haya ilikuwa ni baadhi ya maalumati ambayo tulikuwa nayo katika wiki iliyopita. Ama maudhui yanayoanza leo insha Allah taala tunazungumzia ahamiyatu ilmu tauhid, umuhimu ya tauhid. Sheikh anasema nadhkuru fawaida muqta ambayo kwamba imetoholewa kutokana na tauhid, au tunapowafundisha watoto wetu na wake watoto wetu wa madaris elimu hii ya tauhid, kuna vitu muhimu sana ambavyo tunavipata. Anasema at-tauhidu ashraful ulum, tauhidi ndio elimu bora zaidi, ndio elimu tukufu zaidi. Kama sura ilivyo pale mwanzo tuliposema, lau kama mtu atasoma ilmu ya fiqh vizuri kabisa, ukimuuliza swala lolote kuhusu fiqh hakuna mushkila. Mtu asome ilmu ya nahwi, ajua nahwi juu chini, ndani nje, masaili yote ya nahwi anayajua, hifadhi hata Qur'an. Lakini ikiwa hafahamu maana ya tauhidi, itakuwa hata ibada zake zina shukuki ndani yake. Kwa sababu kama mtu hajui tauhidi, vipi atampokesha Allah subhanahu wa ta'ala?
Ndio pale tunaweza kukuta mtu ni mwana wa chuoni kweli, afahamika East Africa mzima, wache East Africa mzima, ulimwengu mzima, lakini mtu huyo ateleza kuhusiana na masala ya ibada. Ukamkuta mtu atawasal na viumbe wenzake, ukamkuta mtu afanya tawafu pengine kwenye kaburi, ukamkuta mtu asujudia kaburi pamoja na ilmu aliyo nayo, kwa sababu kumekosekaniwa kitu muhimu ambayo ni tauhid. Asema at-tauhid ashraful ulumi, tauhidi ni elimu bora zaidi. Kwa nini? Lianna mawdhu'ahu, kwa sababu topic yake, maudhu ya tauhidi, yataallaqu billah, imeambatanishwa na Allah. Kwa hivyo tunaposoma ilmu ya tauhidi, sisi tunataka kumfahamu Allah vile inavyostahili sisi kumfahamu. Tukiulizwa Allah yuko wapi, tujue yuko wapi. Allah yuasikia, naam au la. Allah yuwaona, naam au la. Yani mambo yote yanayoambatana na at-tauhid. Ibada zetu sisi zatakiwa zipelekewe nani? Yataallaqu billahi azza wa jalla bimaarifati rububiyyatihi, katika kufahamu rububiyyatihi, yani ulezi wake Allah, wa uluhiyatihi, na uungu wake, wa asmaihi, na majina yake, wa sifatihi, na sifa zake. Wa sharafu ilmi bi sharafi almalumi, na utukufu wa elimu. Utukufu wa elimu unapatikaniwa kwa utukufu wa kile kinachosomwa. Tuko pamoja? Utukufu wa elimu unapatikaniwa kwenye kile kinachosomwa. Ikiwa tauhidi ni muhimu, maalumati yake yanayoambatana na Mungu ni muhimu, kwa hivyo unwani au somo lenyewe litakuwa ni muhimu. Kwa hivyo miongoni mwa faida ambazo tunatakiwa tuwe nazo kwa siku hii ya leo insha Allah taala, tujue kwamba elimu ya tauhidi ndio elimu bora zaidi kuliko elimu zote. Unampopeleka mtoto wako kwenye madrasa, fanya taftish, fanya uchunguzi. Je, ni tauhidi gani ambayo watoto wetu wanasomeshwa? Watoto wanasomeshwa tauhidi? Wanalelewa katika mafunzo ya kitauhidi? Na hapo ndipo tunapofeli katika nyingi katika madarisi zetu zinafeli katika somo hili. Pengine waweza kukuta mashallah watoto wanasomeshwa lugha ya Kiarabu vizuri, wanasoma Qur'ani vizuri, lakini hawajakitwa nyoyo zao katika tauhidi. Sasa mtoto huyu akishatoka pale anafanya mambo yake, ashakuwa mkubwa sasa, yeye haogopi swala la kumshirikisha Allah kwenye biashara zake, atamshirikisha Allah kwenye kutaka kupata mke kwake, atamshirikisha Allah kwenye kutaka chochote kile anachokitaka, lazima achanganye na shirki ndani yake. Jambo la pili au faida ya pili tunaposoma somo la tauhidi, innahu sababun saadatu saada fi dunya wal akhirah. Kusoma tauhidi ni miongoni mwa sababu ya kumfanya mtu apate furaha katika dunia yake na akhira yake. Tukisoma somo la tauhid ni sababu ya mtu kupata furaha katika dunia yake na akhira yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul An'am aya 82, asema kuwasifu waumini, alladhina amanu, wale ambao kwamba wamemwamini Allah, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wala hawakuchanganya imani yao kwa dhulma. Ulaika, watu hao, lahumul amnu wa hum muhtadun, wao ndio watakuwa na amani katika dunia hii, wa hum muhtadun, na wao ndio walioongoka. Hii aya nataka nirudie tena alafu tuizingatie, manake tumesema ya kwamba faida ya pili ya tauhidi ni kwamba Allah azza wa jalla anatufanya tuwe na amani katika dunia hii, tuwe na furaha. Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakuchanganya imani yao kwa dhulma. Watu wa namna hiyo, lahumul amnu, watakuwa na amani, wa hum muhtadun, na wao watakuwa ni wenye kuongoka.
Sheikh anasema wa hajatul abdi ila hadha alilm, haja ya mja kwenye elimu tauhidi, fauka kulli haja, iko juu ya haja zote. Yani vile sisi binadamu Waislamu hasa tunavyohitajia ilmu ya tauhidi, elimu ya tauhidi ilivyokuwa muhimu sana kwa maisha yetu, inafaa ilmu hii iwe juu zaidi kuliko haja. Kama vile ardhi inapokuwa inahitajia maji, ardhi al-ardhu al-qahta, ardhi iliyokauka, mwanadamu anavyohitajia uhai, na vile vile mwanadamu anahitajia somo la tauhidi madamu ana uhai, kama vile anavyohitajia uhai. Asema wa dharuratuhu ilayhi fawqa kulli dharura, kiudharura tunayotakiwa tuitafute ilmu hii ya tauhidi inatakiwa iwe ni dharura ya hali ya juu kuliko dharura zote. Ikiwa tuna mtu ni mgonjwa mathalan, ana ugonjwa wa moyo, tushamfanyia utafiti wote, mwisho wa kwisha tunaambiwa mtu huyu bwana, kwa sababu kivovote vile dharura ya mtu huyu kupasuaji, basi mtu huyu atakuwa ni mwenye kufariki. Si hiyo picha mnaiona? Itakuwa ni dharura kiasi gani watu wajumuike, watafute hela kwa njia zozote zile ili wampeleke huyu India akafanyia upasuaji. Itakuwa ni dharura ya hali ya juu. Mjomba ataitwa, shangazi ataitwa, majirani wataitwa, kila mmoja atakuwa anaitwa. Alhasili ni kwamba ile dharura ambayo tuko nayo tuweze kuisuluhisha nayo ni kumwokoa mtu. Lakini pamoja na kumwokoa mtu ambaye yuko karibu kufa kwa sababu ya hali ya ugonjwa, hiyo haijakuwa dharura kuliko dharura ya kuitafuta somo la tauhid. Kwa sababu mtu akafariki bila tauhidi anakufa kwenye hasara. Mtu anakufa bila kufahamu akida ambayo ni sahihi, anakufa kwenye hali ya hasara. Asema Sheikh, fala raha, hakuna raha, wala tumanina, wala tumanina, wala hakuna utulivu, hakuna raha wala hakuna utulivu, wala ansa wala anas wala saada illa bihi, wala hakuna kitu ambacho chaweza kukufanya, kukuzungumzisha, kukupatia furaha isipokuwa watu warudi kwenye tauhid. Tufahamiana? Kwa hivyo muradi wa aya hii aliposema Allah, wale ambao kwamba wamemwamini Allah, walam yalbisu imanahum bidhulmi, na hawakuichanganya imani yao kwa dhulma, ulaika. Hii dhulma inayokusudiwa hapa ni masala ya shirki, lakini tutakwenda kuona hapa mbele shekhe ametaja sampuli tatu za dhulma, zote tutazipata hapa. Ikiwa mtu hatoidhulumu nafsi yake kwa kufanya shirki, Allah azza wa jalla anamwahidi ya kwamba mtu huyu atampatia maisha ya amani hapa duniani. Kwa hivyo kumbe kutokumshirikisha Allah azza wa jalla ni sababu ya mtu. Watu wanahangaika sana kutafuta furaha, saada. Ikiwa hatumtambui Allah azza wa jalla, basi hatupati saada. Mwenye kutupatia saada ni Allah azza wa jalla, na huyo mwenye kupatia lengo la neno adh-dhulm fil aya, katika hiyo aya tuliyoitaja tuliyosoma, aya ya 82 iliyotajwa hapo dhulm, maana yake huwa shirku, ni ushiriki. Maana yake ni ashirk, ushirikina. Wadalilu hadithu Abdullah asema, lamma nazalat hadhihi alaya, Abdullah ibn Mas'ud asema shakka dhalika, au lilikuwa na uzito masahaba wa Mtume juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake kumetajwa sala ili upate hujafanya dhulma. Na wamesifiwa watu hao ndio watu walioongoza sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, likawatia ishkali ndani ya roho yao, itakuwaje? Faqalu ya Rasulullah, sema kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, fa ayuna la yadhlimu nafsahu, haidhulumu nafsi yake, sababu tufanya mambo mengi, tufanya mambo mengi ambayo mambo yale fanya tunazikosea nafsi zetu, tunachelewa kuyafanya mambo makubwa katika ibada. Mtume akasema innahu laysa alladhi ta'nuna, maanisha nini? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwekea wazi na kueleza nini maana ya dhulma, akawaambia lam tasma'u ma qala al-abdu salih, kwani hamkusikia aliyoyasema mja mwema? Mja mwema anayekusudia hapa ni Luqmanul Hakim, ambayo kuna sura kamili katika Qur'ani inaitwa Luqmanul Hakim. Muarrikhuna wanasema kana rajulun habashi, yani alikuwa ni mtu Habashi, yani wa kutoka Habasha, watu wa kutoka Ethiopia. Sijui tuko pamoja. Angalia Qur'ani vile inavyotumwagia mambo. Wako baadhi ya watu huona kwamba hii Qur'ani kwa kuwa imeletwa kwa lugha ya Kiarabu, basi mazungumzo yote yanayozungumziwa pale Uarabu tu, hakuna watu wengine ambao wako nje ya Waarabu waliotajwa kwenye Al-Qur'an. Huyu ni Habashi. Na ikaja riwaya nyingine walikuwa wanasema ni As-Sudani, yani ni mtu. Lakini Qur'ani inauzungumzia ulimwengu mzima kwa ujumla, mpaka atajwa Luqmanul Hakim kwa hikma yake aliyokuwa nayo. Mmoja katika wanawachuoni Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, wakati anazungumzia asema miongoni mwa hikma zake, siku moja aliulizwa na mfalme alokuwa wakati wake. Muarikhuna wanasema alikuwa kwa zama moja na Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam. Asema aliulizwa na mfalme au aliombwa na mfalme, tuletee kiungo ambacho ni akbah, ni kibovu zaidi ambacho kinapatikaniwa kwa mwanadamu. Basi Luqmanul Hakim alichinja mbuzi, kisha akauchukua ulimi akampelekea mfalme. Akampelekea mfalme, akamwambia hichi ndiyo akbahul udhi, hichi ndio zake. Na wakati mwingine aliombwa hivyo hivyo, akapeleka kiungo kingine kati ya mapaja mawili ya mwanadamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuhifadhi ulimi wake, atakayehifadhi ulimi wake, wahafidha ma fi fakhdhai, kitu ambacho kiko kati ya miguu yake miwili, mapaja yake mawili, adhminu lahu aljanna, mimi namdhamini yeye kupata janna. Utupu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo. Na hivyo ndio vitu viwili vya ajabu vya hatari, si vya ajabu tu, vya akasema huu ulimi utawaingiza watu wengi katika moto, na vile vile itakuwa ni katika janna. Huu ulimi, yani ulimi unaweza kukusababishia ukaleta matatizo makubwa sana.
Hata tukiangalia kwenye social media, kutizama katika jamii, mara nyingine waweza kukuta mahali panaharibika, sababu kubwa ni ulimi tu, na ulimi waweza kutengeneza, na vile vile hii sehemu nyeti ya maeneo hayo. Kwa hivyo Luqmanul Hakim alikuwa ni rajulun habashi, ambaye ametajwa katika Qur'an na ametajwa kulingana na hikma yake aliyokuwa nayo, aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Suratul Luqman kuanzia aya 12 utaona vile Luqmani anakuwa anamuhusia yule mwanawe, na miongoni mwa nyasia kubwa kabisa Luqmanul Hakim alikuwa anamuhusia mwanawe kuhusiana na swala zima linaloambatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, alam tasma'u ma qala al-abdu salih kama fi qawlihi ta'ala, hamukusikia alivyosema mja mwema katika neno la Allah tabaraka wa taala linalosema, wa idh qala Luqmanu liibnihi, kumbuka aliposema Luqman kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, na alikuwa akimpatia waadhi mwanawe, akimpatia nasaha, ya la tushrik billah, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki au kumshirikisha Allah ni dhulma kubwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam awafasiria maswahaba aya kupitia aya, kwa sababu huu ndio mfumo wa kutafsiri Qur'an. Ukitaka kutafsiri Qur'an una daraja ngapi ili uweze kufasiri Qur'an? Yani una utaratibu sampuli ngapi uitafsiri Qur'an? Kuna sampuli ngapi? Kuna utaratibu minne. Kwanza Qur'an, Al-Qur'an yufassaru bil-Qur'an. Kwanza Qur'an hufasiriwa kwa Qur'an yenyewe. Ukisoma aya hujaielewa, endelea kuisoma hizo aya zinazofuatia. Kuna uwezekano ukapata tafsiri ya aya ya mwanzo ukaipata mbele. Ala sabili mithal, unaposoma suratul Qari'a usemaje? Al-Qari'atu mal-Qari'a, sio? Kisha aya inayofuatia sema wama adraka mal-Qari'a, sio? Auliza Allah, wewe wajua hiyo maana ya neno al-Qari'a? Kisha aya inayofuatia sasa inakuja kutafsiri al-Qari'a ni kitu gani, ni wakati gani, ni siku ambayo itakuwa namna gani. Kwa hivyo aya katika Qur'ani waweza kusoma Qur'ani au aya katika Qur'ani ambayo ni mujmal, hujaelewa. Maanake kuna mufassal au mufsal na mujmal. Ile aya hujaifahamu, wastahili ufanye nini? Hatua ya kwanza unatafuta aya ambayo yaweza kuifasiri aya ile. Tuko pamoja? Kisha utaratibu wa pili, ikiwa umekosa aya ya kukufahamisha vile unavyostahili kufahamu kulingana na ile aya ambayo imekupatia uzito kufahamu kwako wewe, unaenda katika sehemu ya pili ambayo nini? Unaangalia aqwalu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa hii Qur'an ili afanye nini? Yubayyin lana, ili atubainishie, kwa kuwa yeye alikuwa ni Mwarabu na aifahamu lugha ya Kiarabu, na Qur'ani imeletwa kwa lugha ya Kiarabu, na yeye akapewa ufahamu wa kuifahamu Qur'ani. Ndiyo mtu wa kwanza ambaye wafaa kutufasiria Qur'ani. Baada ya aya na aya inakuja ni kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana taweza kusoma aya mathalan kwenye suratu Saff kuanzia aya 8, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia masala ya kuumbwa ardhi, masala ya kuumbwa ulimwengu. Tafahamiana? Lao utazisoma zile aya, kuna mmoja alikuja akasema, mbona Allah hapa amezungumza kuhusu swala la kuziumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 8, na kwenye aya nyingine kumetajwa siku 6. Lakini ukirudi sasa ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zinakubainishia, oh, unaelewa kwa nini hapa kumetajwa 4, hapa kukatajwa 2, ukizijumlisha zinakuwa 8. Ni sahihi, sio sahihi? Kwa hivyo hatua ya pili ya kufasiri Qur'ani Tunapokuwa na ishkali ya aya tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje. Sampuli ya tatu wa kufasiri Qur'an au taratibu wa tatu, tunaenda kwa aqwalu sahaba, aqwali za masahaba, sababu masahaba wako ambao walikuwa kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile Qur'ani inateremshwa. Kwa mfano Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, habrul umma, mwana wa chuoni wa umma, asema hakuna aya katika Qur'an isipokuwa naijua iliteremshwa lini, wakati gani, kama ni usiku ama ni mchana, na kwa sababu gani. Aya zote kwenye Qur'an takriban 6,000 na mwisho kabisa ndiyo mtu anaingia katika kuifasiri Qur'an kwa lugha yake ya Kiarabu aliyoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa pia anatufundisha namna ya kuifasiri aya kwa aya nyingine. Kwa hivyo tumefahamu maana ya neno dhulmun iliyotajwa katika suratu Al-An'am aya 82 inamaanisha ya kwamba ni shirki kama ilivyokuja kwenye suratu Luqman aya 13. Sheikh anaendelea kusema, anasema innama huwa shirk, hakika hiyo ni shirki iliyotajwa hapo. Wa ajnasu dhulmi thalatha, na sampuli za dhulm kwenye sheria yetu ya Kiislamu ziko sampuli tatu. Ya kwanza ashirk, inaitwa pia kwa jina la adh-dhulm. Kwa sababu gani? Umechukua ibada ya Allah azza wa jalla ukampelekea mwingine asiyekuwa Allah. Kwa hivyo umeichukua haki ya Allah, kwa sababu kumwabudu Allah ni haki yake. Sawa sawa. Tusisahau zile hadithi ambazo tunasomeshwa sana kwenye masaili ya tauhid. Hadithi ya Muadh bin Jabal alouliza haki ya Allah azza wa jalla na haki ya binadamu kwa Allah na haki ya Allah kwa binadamu. Kwa hivyo haki ya Allah ni ipi? Ni wanadamu wamwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo ukichukua haki ya Allah ukimpatia mwingine asiyekuwa Allah, umedhulumu, yani umefanya shirki. Kwa hivyo sampuli ya kwanza ya dhulm ni kufanya. Sampuli ya pili dhulmul ibad, ni kwa binadamu wenzako. Sampuli ya tatu dhulmul abdi nafsuhu, ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, bima duna shirk, mbali na ushirikina, mwanadamu akawa aidhulumu ile. Walmaqsudu bil aya, makusudio ya aya, man salima min jami'i dhulm, za dhulma, kana lahu al-amnu tam, atakuwa nayo hukuwa mshirikina katika dunia hii. Hawa na uhidhulumu nafsi yako, wallahi wapata amani ya ukamilifu katika dunia. Tukiepukana na shirki tutaingia kwenye kuwadhulumu wenzetu. Ikiwa hatuwadhulumu wenzetu, twazidhulumu nafsi zetu. Asema wal ihtidau tam, uongozi ihtida, kuongoka katika dunia hii kwa kutimia, min dhulmihi li nafsihi kana al-amnu wal ihtida al-mutlaq, atapata amani na uongozi sio tamu. Tamu manake ni ule uliotimia, lakini wewe hujasalimika. Mathalan, alhamdulillah, humshirikishi Allah azza wa jalla, mganga hakuna hata siku moja umekwenda kwa ashabul falaki. Manake Waislamu wa siku hizi hukimbia kwa waganga wa tinguri, wale waganga wa kuku, halafu wakaenda kwa waganga wa falaki, wakasema hawa matabibu, wakawasilimisha wale waganga, wasiwapatie jina baya, hawa matabibu, kwa kuwa mganga mwenyewe amevaa kanzu na kofia, sio tofahamiana. Kwa kuwa mganga mwenyewe amepishana naye wakati akienda msikitini, mganga atoka au yeye atoka, yule mganga ingia.
Kwa mandhari ya kuvaa kanzu mganga yule, basi akabadilishwa jina akaitwa tabibu. Kumbe ni watu wa mafalaki, na watu wa mafalaki ni watu hatari mno, Sheikh. Wanafanya mambo mengine hata ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kipindi kimoja nilikuwa nasoma kitabu kinaitwa Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Hichi kitabu amenasibishwa nacho Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, lakini si kweli kwamba Al-Imam Al-Ghazali ndiye aliyekiandika. Basi miongoni mwa mambo ambayo yametajwa mule ndani ya ajabu mno, moja katika tiba alikuwa anasema ukitaka kupata ule arrujula irudi, manake kila mmoja huwa hataki ziishe zake, pungua kidogo utamkuta mtu mbio, mara makemistri, mara watu mavya kuku. Kisha baada dhalika uchukue na asali kisha baada dhalika uchukue na kitambara cheupe, na kile kitambara kitafaa kuandikwa baadhi ya aya. Kwa mfano, arrijalu qawwamuna ala nisa, ile dhakari yako wala unalionaje hii? Kabla tuende kuangalia sasa, utakuta ashabul falak wana mambo mingi ambayo wanayafanya, wanatoka katika ile manhaji iliyosalimika, na watu huenda huko. Sasa mtu aweza kuwa mashallah hamshirikishi Allah azza wa jalla, lakini upande mwingine ameidhulumu nafsi yake, upande mwingine ameidhulumu nafsi yake. Allah ni Muislamu, lakini la yusalli, hasali ama hakiswali. Sasa huyu mtu kama huyu hapati amnu tamun, ile amani ambayo imekamilika. Sharti lazima mambo matatu yapatikaniwe. Lazima ujiepushe na shirki, lazima usiwadhulumu wenzio, na lazima wewe mwenyewe pia usijidhulumu nafsi yako. Yani uwe kwenye hali ya usalama katika hali zote hizi tatu. Naam, twende ukurasa wa 14. Sheikh anasema bimaana annahu la budda an yadkhula aljanna, hakuna budi ataingia peponi mtu ambaye hakumshirikisha Allah azza wa jalla, kama alivyoahidi Allah azza wa jalla annahu ala siratil mustaqim, kwa kuwa mtu huyo yuko kwenye barabara iliyonyoka, alladhi takunu aqibatu fil janna fihi aljanna, mwisho wake utakuwa ni katika janna. Mtu aliyedhulumu nafsi yake hakuna shaka kwamba ataenda peponi, lakini haendi peponi, lazima kwanza kufanyiwe qadhayati wal janayat, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amefariki ikiwa ana madeni ya watu, amewadhulumu watu, mpaka usimamishwe kwenye kizimba cha Allah azza wa jalla, uhukumiwe. Ikiwa una mema yako yachukuliwe, apewe yule ambaye ulimdhulumu, mpaka ionekane kwamba wewe wastahili sasa uende peponi. Itakuchukua muda, na mara nyingi kwanza ukachomwa kweli kweli, kisha baada dhalika ukapelekwa katika janna ya Allah. Naqsi al-amni wal ihtida, lakini inafikia kwa ya kupata amani na uongofu bihasba ma nafsihi, kwa kuidhulumu nafsi yake. Wa qawluhu inma, kauli yake shekhe hapo nyuma aliposema inma huwa shirk, annahu arada shirk, kwa sababu shirki kuna shirki sampuli. Baadhi ya wanachuoni wakasema shirki ni sampuli tatu, kuna shirkul akbar, shirkul asghar. Maqsuduhu anna man lam yakun min ahlihi fahuwa bima aw'ada Allahu bihi almushrikin min adhabi dunya wal akhirah. Makusudio yake Anna man la atakuwa yuko mahali penye amani, yani atapata salama, bima auada Allahu bihi almushrikin, kwa yale Allah aliyoyaahidi kwa washirikina, min adhabi dunya wal akhirah, kwa adhabu ya Azza wa Jalla amewaahidi washirikina adhabu ya duniani na akhira. Kwa hivyo mtu ambaye hana shirki atasalimikana kutokamana na ile adhabu aliyoiahidi Allah Azza wa Jalla ya kuadhibu washirikina duniani na akhira. Lakini adhabu ya madhambi mengine atakayoyafanya, atakayoteleza kwa kuidhulumu nafsi yake au kwa kudhulumu binadamu wenzake, lazima haki hizo zitekelezwe, lazima adhabu kulingana na hayo ayapate. In kana muraduhu jinsu shirki kama yuqalu dhulmu al-abdu nafsuhu kabukhlihi, kama inavyokusudiwa na kama ikiwa ni kukusudiwa sampuli ya shirki ambayo imetajwa ni kudhulumu waja kwa kupenda mali, bibadhi alwajibi, kwa kuyaacha baadhi ya mambo ya wajibu. Wa kaman qaddama hawau ala mahabba nafs, kuliko kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ma yubghidu Allah au akayafanya hadha, akayafanya haya, yu'tabaru shirkan asgharu, inakuwa ni mazingatio au uzingatiwa kwamba ni shirki ndogo, asba ma fatahu min al-iman, kulingana na linafsihi sayiatihi fi dunya bil masaib, kwa kuidhulumu nafsi yake hapa duniani. Mathalan, tumekuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zetu, mambo ya wajibu vile inavyostahili. Asema Sheikh, mu'min kosa yake fi dunya, katika dunia, bil masaibi, mpata ya kumuumiza. Yani waweza kuwa ni mu'min lakini ukawa wewe pengine kutoa sadaka kwako ni mtihani. Subhanahu wa ta'ala akakupatiliza hapa duniani kwa kukupatia masaibu. Fa idha mata azza jalla, akamtia katika janna, kama fi qawlihi ta'ala, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atafanya amali uzito wake wa kheri ni mdogo sana, kama vile mwangaza unapoingia ndani ya nyumba, ule mwangaza mdogo, pengine waishi nyumba ina tundu juu, ile jua inapopiga ule mwangaza unapoingia, ukiuangalia ule mwangaza utaona kama una vumbi vumbi fulani, kama mchanga fulani, sijui tumegundua hilo. Sasa ile ndio inaitwa khardali. Ama tukisoma tafsiri zetu za Kiswahili, umetuambia mfano wa mdudu chungu, mfano wa mdudu chungu, na wengi katika mufassirun waliofasiri kwa lugha ya Kiswahili wamesema hivyo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote ambaye atafanya wema, wema ule uzani wake ni kama vile muonekano wa mdudu chungu, yarahu, siku ya kiyama atauona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, na yeyote atakayefanya uovu, ule uovu uzito wake, uzani wake kama uzani wa huyo mdudu chungu, yaumul qiyama yarahu, atauona. Siku ya kiyama hakuna kitu ambacho kitakimbia useme hili ni dogo nalifanya. Hakuna dogo. Tufahamiana? Uzani wowote utakaofanya katika wema wako na uzani wowote utakaofanya katika shari, yaumul qiyama tara, unauona. Ndio ikaja katika Qur'an kwamba mtu atakapopewa kitabu chake, ile mema yake atajipiga kifua, awaite watu wayaone. Lakini mtu akipewa kitabu chake Na aone yale mabaya yake, atakuwa akisema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu kipi hichi? Kidogo yake makubwa yake yote yamekusanywa pale, eh? Wakad dhalla ala dhalika hadithu Abi Bakar, na hakika imejulisha juu ya hilo hadithi ya Abu Bakar. Faqad sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqad, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ewe Mtume wallah, ayuna lam ya'mal, nani miongoni mwetu hatendi dhambi? Ayuna lam ya'mal su'a, nani miongoni mwetu hajafanya kosa, hajateleza? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Bakar, ewe Aba Bakar, alasta tansab, alasta tahzan, alaysa yasibuka lilawah, alaysa yasibuka alawah, fadhalika ma tujzauna bihi. Mtume akamwambia, tuko hapo kwenye uzani wa mdudu chungu, eh? Mtume akamwambia, alasta tansab, kwani hupati mazito yoyote wewe katika dunia hii? Alasta tahzan, kwani hupati huzuni? Hakuna kitu ambacho kimekupata wewe ukahuzunika. Alaysa yasibuka alawa, wewe hupati na majanga yoyote. Fadhalika ma tujzauna bihi, hayo ndiyo mtakayolipwa. Yani ukishapata kitu cha kukuumiza katika dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu hicho ni sababu ya kukuingiza katika janna. Kwa hivyo hiyo ni faida ya ngapi? Faida ya pili miongoni mwa faida za mtu kusoma ilmu ya tauhid. Sasa ikiwa miongoni mwa faida ni mambo kama haya, inamaanisha ya kwamba jambo la kwanza tunalotakiwa kulipigia upato na kuliendea mbio na kufundisha jamii zetu na kufundisha wake zetu na kuwafundisha watoto wetu ni somo la tauhidi. Wallahi, somo la tauhidi likikita ndani ya nyumba, hata mke wako kuna baadhi ya mambo hukubaliana nayo. Lakini ikiwa akida hakuna, shekhe, tauhidi hakuna, ha? Aweza kulia paka tu nje ya nyumba. Pengine kuna paka kila siku. Sheikh Muhammad asema kuna paka ada yake huingia hapa msikitini akachagua mahali fulani akanywa, sio? Pengine pale nyumbani kuna paka tabia yake kila siku lazima aje na watoto wake kwenye dirisha lako awanyonyeshee pale, na paka akija pale lazima atalia, sio? Ankuja siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Watu hawana akida za kutosha. Shekhe, mtahama nyumba. Mke anakwambia leo ndio siku ya mwisho mume wangu, eh? Kesho tafuta nyumba twende, mimi nimechokwa na kuangwa. Hana uhakika. Lakini naam, yawezekana saa nyingine ni masala ya kisihri, yawezekana. Lakini sisi tumefundishwa namna ya kuhalu sihri, sio? Tumefundishwa jinsi gani mtu aweza kujitoa kwenye masaili ya sihri kitauhidi na kiakida. Kwa hivyo faida ya tatu jamanini ya mtu kusoma somo la tauhidi, Sheikh anasema innahu awwalu wajibi ala al-abd, ndio wajibu wa kwanza kwa mja tauhid. Watoto wetu wakizaliwa tunatakiwa tuwafanye nini? Tuadhinie, sio? Pamoja na kwamba hadithi na baadhi ya mukharrijun alhadith wanasema ni hadithi dhaifu, hadithi ya kumwadhinia mtoto, lakini utakuta maneno ya kwanza mtoto twamsikilizisha ni masomo ya tauhid. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa hivyo jambo la kwanza analotakiwa kulijua mja au lililo na wajibu kwa mja ni jambo la tauhid. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nnasa, nipambane na watu, nipigane na watu, hatta yaqulu, mpaka watu hao waseme la ilaha illa Allah, wakubaliana na hilo neno, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah, yule ambaye atasema la ilaha illa Allah, usima minni maluhu wa nafsuhu, itahifadhika, italindwa kutokamana na mimi mali yake na nafsi yake. Yani mimi sina haki ya kwenda kwenye mali ya mtu ambaye kwamba amesema la ilaha illallah. Haya ni masaili ya ghazwa, ya vita. Manake wengine wana suu tafahum, wana mafahimu ambayo ni khata. Watu watafanya maandamano, mwisho wa kwisha wataanza kuvunja maduka ya watu, ya wale ambao si Waislamu, wachukue mali zao waseme ni ghanima. Si ghanima hizi, huo ni wizi. Tena si wizi, ni ujambazi. Na haya yalitokea siku za nyuma. Haya maandamano yetu tunayodai ni maandamano ya Kiislamu. Si mara nyingine mashekhe wanasema leo tuwafanya maandamano, sisi tutatafuta haki zetu, watu wakajumuika. Kwanza swala hili wanawachuoni wamelipinga vikali sana, masala ya mudhaha. Sasa watu wakifanya maandamano, hao wanaodai ni Waislamu, mara wanaingia kwenye maduka ya wasiokuwa Waislamu, wanayavunja na kuchukua vitu, wakasema ni ghanima. Huo ni wizi, hakuna ghanima ya hiyo. Ghanima inayokusudiwa ile al-anfal, yasalunaka anil anfali, ni kwenye vita baada ya mapambano, kisha wale wakashindwa wakaondoka. Sasa zile zinazopatikaniwa zile ndio ngawira, mali kutoka kwa wale maadui wa Uislamu. Asema usima minni maluhu wa nafsuhu illa bihaqihi wa hisabihi ala Allah. Mtu huyu aliyesema la ilaha illallah, mali yake imelindwa kwangu mimi na nafsi yake, kwamba mimi nina jukumu la kulinda mali zao na nafsi zao, illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake. Sasa ile mali, haki ya mali ni nini? Ni zakati na sadaqat. Wa hisabihi ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hisabuhu ala Allah, afwana, na hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa akhiru wajibi ala al-abd, ndio wajibu wa mwisho kwa mja. Qala alayhi salatu wassalam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana akhiru la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia wapi? Peponi. Kwa hivyo hili neno ambalo ni la tauhid ndilo linalotakiwa kupigiwa, linalotakiwa watu wajitahidi kuwafundisha watu mwanzo wa maisha yako na mwisho wa maisha yako. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne katika kusoma ilmu tauhid, inna qabula al-amal mutawaqqafun ala tahaqquqihi wa kamalihi, ala kamalihi. Asema kukubaliwa kwa matendo mutawaqqafu ala tahaqquqihi, kunasimamishwa au kunaegemezwa juu ya uhakika wake, wa kamaliha, na ukamilifu wake, yani kukamilisha kalimatu tauhid, ala kamalihi, ndio kukamilisha ile amali zake. Yani kama mtu akida yake tauhidi yake haijatimia, basi amali zako hazina maana yote. Swali miaka 40 Sheikh, swali miaka 50, swali miaka 60, lakini kama huna tauhid, akida yako ni fasida, basi haina maana yoyote. Faida ya tano miongoni mwa faida za kusoma ilmu tauhid, asema ama tuadhini kwanza Sheikh, tuadhini alafu tukamilishe moja kwa moja, mashallah. Faida ya tano asema bihi yataharraru almakhluqi min riqi almakhluqi, kwa sababu ya somo la tauhid kiumbe ndio upata uhuru wake kutokamana na utumwa wa kiumbe. Yataharraru bihi, kwa sababu ya hilo somo la tauhid, kwa sababu ya ilmu ya tauhid, mtu akishajengeka imani yake akamfahamu nani Allah, yataharraru almakhluqi, anakuwa yataharraru almakhluqu, anakuwa huru kiumbe, min riqi almakhluqi, kutokamana na utumwa wa kiumbe.
Watu wa Maka walikuwa wanaishi kwenye utumwa wa kujitumikia wao wenyewe kwa viumbe wao, lakini baada ya Uislamu kuingia wakatoka wakawa ahrar, wakawa watu huru. Wa ubudiyatuhu ila ubudiyati al-khaliq an-nafi. Mtu akishakita kwenye tauhidi akaifahamu tauhidi, kuabudu kwake kuna hama kwenda kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, huipeleka ibada yake kwa muumba al-khaliq, muumba, an-nafi, mwenye kuleta manufaa, adhar, mwenye kudhuru. Yani manufaa na madhara yote hutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi qimmatul izza, na hii ndiyo daraja ya hali ya juu. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahinu wala tahzanu, msijitweze msijione wanyonge, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa, na nyinyi ndiyo mko juu. In kuntum mu'minin, kuna in, hiyo in inaitwa shartiya. Watu wa nahwu mko, in inaitwa shartiya, yani kuwa juu nyinyi lazima kuwe na sharti. Sharti yenyewe nini? Al-iman. Kwa hivyo watu wakiwa na imani watakuwa a'la, kama hawana iman watakuwa ni sufla. Wala tahinu, msinyongeke, msitwezeke, msiwe duni. Wala tahzanu, wala msihuzunike. Wa antumul a'launa, nyinyi ndiyo mko juu, lakini in kuntum mu'minin. Kwa hivyo imani inaambatanishwa na tauhid, na tauhidi ndio ina imani, kwa sababu tauhidi ina asasi zake, tauhidi ina furuu zake, ina arkani zake. Miongoni mwa arkani imani, sawa, miongoni mwa arkani al-imani al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla. Kusoma somo la tauhid, innahu awwalu da'wa, huo ndio ulinganizi wa kwanza. Da'watu jami'i rusul, ulinganizi wa kwanza kwa mitume wote. Mitume wote walipotumwa na Allah azza wa jalla, kitu cha kwanza kuwaita watu, walikuwa wanawaita watu kwenye tauhid, hakuna kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia miaka 13 kwa kuwaita watu tu kwenye tauhid. Hakuna sala la zaka, sijui watu wanatengenezwa kwanza kwenye imani, kumfahamu nani Allah, miaka 13. Qala ta'ala, Allah anasema wama arsalna min qablika min rasulin, na wala hatukutuma min qablika, kabla yako ewe mtume, min rasuli, mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa mtume huyo tunampatia wahi kwake yeye. Wahi wenyewe unasemaje? Annahu la ilaha illa ana, alinganie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Fa'budun, basi niabudun. Hii ni dalili eh? Lau kama twaona risala ni ya Muhammad peke yake, la bali risala li jamii rusul, ni ya mitume wote. Kabla mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii kuanzia Nabii Allah Nuh, inna arsalna nuhan ila qaumi, mpaka mitume wote kauli yao ilikuwa ni moja tu, la ilaha illa Allah. Mifumo ni tofauti, manhaju shar'iyya takhtalif, inatofautiana, lakini wote ilikuwa mifumo yao ni kulingania kwamba aabudiwe Allah peke yake. Hii ni faida ya sita, kwamba tauhid ndio da'wa ya manabii wote waliotangulia, ndio da'wa ya masahaba, ndio da'wa ya tabi'un wa tabi'in. Wote da'wa yao ilikuwa ni kulingania tauhid. Ya saba, faida ya saba miongoni mwa faida za kujifundisha somo la tauhid, asema innal qur'ana, hakika Qur'an kulluhu, kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakar Az-Zar'i Ad-Damashqi, maarufu ni Ibn Qayyim al-Jawziyya. Na ana vitabu vingi, Ana vitabu vingi sana. Na huyu ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Wale ambao wanasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hana maarifa, hakusoma, wako watu namna hiyo huteleza. Sasa wewe ukitaka kujua kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni, usisome vitabu vyake. Ufanye nini? Nenda kaangalia vitabu vya Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Na hivi vitabu vya Ibn al-Qayyim al-Jawzi usisome vitabu vingi, toa kitabu kimoja tu, Zadul Ma'ad li Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ukitaka kuongeza chengine, chukua kitabu Hadi al-Arwahi ila Biladi al-Afrahi, ambacho tulichukua maalumati ikawa tunafundishana hapa wakati wa Ramadhani kuhusiana na masala ya janna. Kisha nenda ukamsome Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala na tafsiri yake. Hao wawili tu ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Uangalie elimu zao zilivyokuwa, alafu ndio mtu asimame aseme Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakuwa na maarifa. Kwa hiyo Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema Qur'ani yote ni tauhid, kuanzia mwanzo wa suratul Fatiha ila suratul Nas. Na ni kweli, alhamdulillahi rabbil alamin ni tauhid. Twajifundisha rububiyatillah, sifa zote amstahiki nani? Allah azza wa jalla. Ukifika kwenye aya inayohusisha ibada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah peke yako tunakuabudu, Allah peke yako tunakuomba msaada. Tukienda mwisho wa Qur'an, suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola wa nani? Wa watu. Nani? Ni Allah azza wa jalla. Hukujilinda na jini, hukujilinda na shaitan, umerudi kwa Allah. Hizi aya zote zinamfundisha mtu awe na aqida ambayo iko salama. Namba ya 8 ambayo ndio tutasimamia hapo, inna salafa, hakika wema waliotangulia, kanu yusammunahu alfiqhu alakbar, walikuwa wakiita ilmu hii ya tauhidi alfiqhu alakbar, fikihi kubwa, ufahamu mkubwa, binisbati lifiqhi alfuru'i, kulingana na mnasaba wa fiqhu alfuru'i, fikihi ya matawi. Fikihi ya matawi ni ile fiki tunayoisoma inatufundisha masaili ya udhu, inaitwa fiqhu alfuru'i. Lakini at-tauhid ni fiqhu al-akbar, manake inamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo insha Allah ta'ala tutasimamia hapa kwenye jalsa yetu hii ya leo insha Allah ta'ala, na darsa inayofuatia bado tuko kwenye kitabu hiki, tutazungumza ahlu sunna wal jamaa, ni kina nani ahlu sunna wal jamaa kulingana na mtazamo wa kisheria na walivyoeleza wanawachuoni. Pengine labda kuna mtu ana maswali mmoja mawili, manake muda haunasi, ili tufunge jalsa yetu inshallah.
Hii ni An-Nisaa TV.